Anatokea Harmonize sasa hivi anakaa na PTV, mnamuuliza amechora tattoo Anjella kwenye kiuno chake, unajielewaje wewe, unalichukuliaje? Akatoka Harmonize akamwambia, ah, shobo tu kanishobokea, mimi nishachana naye ananishobokea. Litakuwa lina faida kwake, litakuwa lina faida kwake. Ipo siku akaja kuifuta hiyo tattoo kwa maumivu makali sana, wakati aliichora kwa furaha. Sasa kuna maumivu mara mbili, kuna maumivu ya mapenzi ya kwenye nafsi unaumia, alafu kuna maumivu ya roho kwamba unapochoma moto pale, labda inapigwa pasi ya umeme, labda pasi ya moto, unalia yala we. Ni sawa sawa na kwenda kuomba msaada ukamwambia mtu, bwana, mimi nina shida, watoto wangu hawajala, nadaiwa kodi, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu yule mtu asikusaidie chochote. Sawa sawa umevua nguo umejiacha uchi.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini. Wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Ni aje maniga me?
Kama kawa, niambie mwanangu.
Shwari.
Sana issue nini?
Fresh.
Ndo yani sana tu.
Naona cheni kubwa leo.
Kuona mwanangu live tumeonana muda sana.
Ni kweli kabisa.
Muda sana. Ndo zetu mwanangu, wazee wa kuwaka, unajua eh?
Umewaka hapo.
Kama kawaida hivi vitu ndo vitu vyetu. Ndo vitu vyetu.
Bwana bro, ni aje?
Kama kawaida kaka.
Shwari.
Fresh kabisa.
Naona uko na mwana hapa.
Niko na mwana hapa Rahim Kibega.
Au sio?
Mwamba huyo.
Bwana, mashabiki wa Rahim Kibega walimmisi kweli kweli. Wewe unazungumziaje?
Ni kweli mashabiki wake walimmisi sana, lakini kwa sababu leo mmekuja nadhani watafurahi mashabiki wake.
Sawa sawa. Bwana Rahim Kibega, umeona mwanadada Anjella amechora tattoo ya Harmonize kwenye kiuno. Wewe unazungumziaje?
Nimeiona tattoo, nimeiona.
Angalia kamera.
Kwa mimi kitu ambacho naweza nikazungumzia, Anjella alishazinguana na Harmonize kwa namna moja ama nyingine, si ndio?
Walizinguana wale.
Wale wamezinguana kwa sababu unapozungumzia kuzinguana ni sawa sawa mnapoachana kwenye mahusiano, wakati mmoja anamtaka mwenzie alafu mmoja hataki mwenzie awe naye, ndio mnaachana. Ina maana pale bado mmoja anakuwa anataka. Ni sawa sawa na kuzinguana kwa Anjella na Harmonize. Yaani Anjella alikuwa anahitaji kuendelea kubaki kundini, lakini wakati huo Harmonize anaona Anjella hastahili kuwepo kundini kwa sababu zake binafsi. Kwa hiyo ile tattoo inaenda kwenye nafasi ya shukurani kwanza, kuonekana kwamba Anjella kuna kitu amefanyiwa kikubwa na Harmonize, sawa, kinachomfanya mpaka Anjella aone utu wa Harmonize mpaka afikie hatua ya kumchora Harmonize kwenye kiuno chake.
Sawa, kuna wengine ambao wanasema kwamba mwanadada analazimisha ukaribu na Harmonize kwa mara ya pili.
Kwa sababu unapolazimisha kitu ina maana unaangalia maslahi yako binafsi. Anjella dadangu ameangalia maslahi yake binafsi, hajaangalia maslahi ya watu wengine ambao hawamsaidii. Nikupe kitu kipande kimoja tu kwamba Harmonize sasa hivi watu wengi ambao anawategemea Anjella wampe support kisanaa, inawezekana, nazungumza kwa uhakika, Harmonize ikawa amewaweka kwenye mkono. Sawa, ina maana Harmonize ana uwezekano wa kutengeneza mazingira ya Anjella kwenda mjini zaidi, na anaweza kutengeneza mazingira ya Anjella kubaki chini zaidi. Kwa hiyo hilo nadhani Anjella dadangu amelibaini kutokana na uwezo wake wa kufikiri. Amefikiri akaona sistahili mimi kuwa mbaya wa Harmonize, hata kama Harmonize anaweza akawa mbaya wangu, ila bado mimi nategemea kila kitu changu kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo naona bado yuko sahihi kulazimisha hicho kitu kwa ajili ya maslahi yake Anjella yeye kama yeye binafsi. Kwa hiyo anakilazimisha ili apate maslahi yake binafsi. Unajua wewe maisha yako unajitafutia mwenyewe, wanasema mtumikie kafiri ili upate mtaji wako, Chati yako ipande.
Yaani chati yako ipande.
Kwa hiyo anachokifanya Anjella anakubali kumtumikia kafiri ili chati yake ipande, afikie sehemu na yeye aseme nashukuru nimepata kile kitu ambacho nilikuwa nakifikiria nikipate ili nifikie sehemu nyingine. Kwa mtazamo wangu.
Okay, sawa.
Yes.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba kwa nini Harmonize amenyamaza baada ya kuchorwa jina lake limechorwa kwenye mwili wa Anjella. Tulitarajia kuona Harmonize anasema chochote, lakini wadau wanashangaa Harmonize amenyamaza. Nini shida?
Utaratibu uko hivyo. Wewe mkeo kama anakupenda unamuacha, yeye hajataka umuache. Sawa? Umkaachana kwa kutaka wewe. Wewe chochote utakachokifanya yule hawezi kujibu basi, kwa sababu bado ana uhitaji wa wewe. Harmonize hawezi kumjibu yule chochote. Wala hawezi kufanya chochote zaidi ya kumfikiria. Harmonize atamfikiria Anjella.
Ina maana ataangalia kilio cha Anjella. Harmonize ana akili timamu, anajielewa. Atajiuliza huyu mbona anahangaika sana? Inawezekana akatumia ubinadamu zaidi wa kufanya maamuzi yoyote baada ya kubaini kwamba Anjella bado ana uhitaji mpana sana upande wangu. Anaweza akatumia ubinadamu wa kumsapoti tena kwa namna yoyote.
Tulitegemea kumuona Harmonize anajitokeza.
Ajitokeze kwa lipi? Na tatua amechora mwanamke, ajitokeze kwa lipi sasa?
Harmonize aseme chochote hapo.
Hawezi kusema chochote kwa sababu yeye ndo alomwambia afanye jambo lake. Kwa hiyo aende akamwambie kwa sababu umechora tatuu rudi tena kundini? Hapana. Akitaka Anjella Harmonize aongee, Harmonize ataongea. Lakini bado Anjella hajataka Harmonize aongee, sawa? Kwa sababu Harmonize naamini pia atavutiwa kwa kuona tatuu ya yeye imekaa kwenye mwili wa binadamu. Sio Anjella tu dada yangu. Hata ungechola wewe, hata angechola kakaangu pale Wazi Lisonyo mkubwa Master Mtumbadi, angechola yeye Harmonize angelizika, angechola hata mtu mwingine angelizika. Kwa hiyo lazima atavutiwa Harmonize kwa sababu si jambo baya, ni jambo moja linalomfanya Harmonize azidi kuwa mbele zaidi kwa mapenzi, kwa sababu yale ni mapenzi na hakuna anayeyachukia mapenzi. Kwa hiyo Harmonize atalifurahia. Kwa hiyo katika kufurahia Harmonize kuna malipo yatatoka, hata kama atayatoa Mwenyezi Mungu, anaweza akayatoa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya moyo wa Harmonize au nafsi ya Harmonize imeridhia ndani ndani kwamba da, amenifurahisha Anjella, amechola kitu fulani, hata kama hataongea, lakini nafsi yake tu ikisema na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akamlipa Anjella kwa namna yoyote kwa mema yale, kwamba ni mapenzi yale, na mapenzi mara nyingi analipa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sioni ubaya wa Harmonize kukaa kimya, na pia sioni ubaya wa Harmonize kuongea, isipokuwa nitaona uzuri zaidi endapo Harmonize atampongeza tu kwa mdomo, lakini naamini Harmonize atalifurahia.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize yuko busy. Hajaona.
Sidhani mpaka sasa hivi nije kuona mimi ambaye sijulikani, sio superstar, sio nani, ashindwe kuona Harmonize. Harmonize ameona, ila naamini ubize wa mihangaiko yake. Nadhani sasa hivi hayuko mjini hapa, yuko kwenye harakati zake za kisanaa zaidi.
Yupo Kilwa huko na shoot.
Yes, nadhani tuko sawa hapo. Kwa hiyo nadhani hizi harakati hizi anashindwa kuyachangia ya mambo. Kwa sasa hivi acha Anjella tumzungumzie sisi ambao hatuko bize kama alivyo Harmonize. Then Harmonize atakapotulia atamzungumzia kwa namna yoyote ile, kwa kumsifia. Sidhani kama atamkosoa kwa sababu hata Harmonize ashachola matatu mengi, na matatu aliochola Harmonize mwilini sio kwamba amemchola tu baba yake, mama yake, mwanawe, hapana. Kuna watu baki amewachola katika mwili wake, yale ni mapenzi. Yes.
Wewe love hiyo.
Ya, ni mapenzi hayafichiki, mapenzi hayafichiki, na Mungu huwa analipa mapenzi. Yaani mapenzi yakiwa kwenye moyo ya dhati analipa. Hata misukosuko huwa inakukuta. Yaani wewe sasa hivi kama una mapenzi na Kibega, Kibega yuko hapa anapanda gari sasa hivi anaenda kupata ajali mbele. Mimi naamini wewe kama una mapenzi na Kibega, kuna uchulo utakukuta, kuna kitu kitakukuta, mwili wako utasisimka, kuna vitu vitakukuta kwa sababu ya mapenzi mapana ulio nayo baina yangu. Baada ya tukio langu ukija kusikia ndipo utabaini, ah, kumbe ndo maana kilinikuta kitu fulani, kumbe rafiki yangu alikuwa anaingia kwenye janga fulani. Ule ni uchulo. Uchulo sio kitu kibaya, ni mfumo wa damu na mapenzi yale ya dhati.
Lakini kwa mtazamo wako shobo zinasaidia?
Yes.
Yaani shobo shobo zile zinasaidia?
Shobo zinasaidia kwa mtu mwenyewe jinsi gani anashoboka, anamshobokea nani na anashobokea kwa jambo gani na lengo lake ni lipi. Zinasaidia, na pia shobo zinaharibu pia, kutegemea na mtu atakavyokuwa ameshoboka, kwa sababu unaweza ukamshobokea mtu ambaye ana time na wewe kabisa, sio kimuonekano, hata kiroho, kiimani, kimwili, hana time na wewe. Kwa mfano mimi sasa hivi niseme nimshobokea Harmonize, nitakuwa najisumbua bure kwa sababu Harmonize hana time na mimi. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Kwa hiyo tukichora tattoo hana time na wewe.
Hata nichole tattoo nimfanyie nini, Harmonize hana time na mimi kwa sababu mimi naamini Harmonize ananijua mimi toka huko kwetu Mtwara. Sijui unanielewa? Ananijua. Lakini mimi mpaka sasa hivi Harmonize simjui, namsikia tu na kumuona. Mimi Harmonize simjui. Sijui unanielewa? Ukisikia anasema Harmonize ni ndugu yangu, nachukulia ule ukusini kwamba Harmonize ni mtu wa kusini na mimi ni mtu wa kusini. Yeye kwao Chitoholi, mimi kwetu Makonga. Naweza kutoka Makonga wa mguu nikaenda Chitoholi, napita Mauta naenda Chitoholi. Kwa hiyo ndugu yangu kinyumbani, lakini Harmonize simjui, tofauti na wasanii wengine wa Kimtwara ambao mimi nimezaliwa nao mjini pale center, ambao wana aso kisanaa. Wao mimi wapo ambao nawajua. Tunazungumza ukweli, mimi Harmonize simjui, namsikia tu na kumuona.
Kwenye mitandao.
Hata kwenye show zake pia nahudhuria vitu kadha wa kadha vya Harmonize. Sijui unanielewa. Ila nisiwe mchoyo, nizungumze tu ukweli. Show ya Harmonize nimehudhuria moja tu. Sawa?
Labda ulivutiwa na nini?
Kitu ambacho kilinivuta, ile show ilikuwa ni kubwa sana. Wakati huo nikiwa namaanisha kubwa kwamba show kubwa, tunapozungumzia show kubwa hapa Tanzania. Sawa? Kipindi hiko mpaka sasa hivi tunaizungumzia show ya Fiesta. Na show ya Fiesta ni show ambayo ilikuwa inabeba wasanii wakubwa wengine kutoka nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi. Ilifikia time Harmonize aliibeba Fiesta yeye peke yake, kuonekana ndo msanii anayebeba Fiesta. Ilikuja kufanyika uwanja wa Mkapa hapo miaka miwili mitatu iliyopita. Ndo nilihudhuria kwa ajili ya kusapoti ule ukusini niliyokuambia kwamba yeye anatoka kusini na mimi natoka wapi? Kusini. Nikasapoti ule ukusini kwamba hata akitokea mtu akamtupia jiwe Harmonize, basi mimi niko tayari nilipunch lirudi lisimguse ndugu yangu kwa sababu ni damu yangu. Sawa, sishoboki kwamba nisaidie chochote, hapana. Ningetaka kushoboka au akina Chopa nafahamiana nao toka huko Mtwara, sijui akina nani, ningekuwa nimeshaenda kuwafuata, bwana niendeni kwa Harmonize mnifanyie hiki na hiki, lakini mwenyewe najielewa. Yani najielewa kwamba Harmonize mimi ni nani yake, ananichukuliaje? Je, ananielewa? Ananipenda? Anavutiwa na mimi? Ana uwezo wa kunisaidia? Ndipo nakuja kuomba msaada kwa huyo mtu. Ila nikishabaini huyu mtu hawezi kunisaidia chochote, na bado inaweza pia hayahitaji, na inawezekana pia akavimba vile vile kwa sababu ya yeye kutangulia mimi kubaki nyuma. Kwa hiyo naona kabisa kwamba huyu mtu hana sehemu ya mimi kwenda kuomba msaada. Sio kila utakapoenda kuomba msaada utafanikiwa. Kuna sehemu zingine unaona unaenda kufanikiwa, kumbe unaenda kufa.
Neno moja kwa Anjella.
Anjella dadangu, labda nimpe tu neno moja kwamba anapoamua kufanya jambo lake aliangalie kwa umakini sana, aangalie wakati uliopo na wakati ujao na wakati uliopita ili afanye kitu sahihi.
We.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuchora hii tattoo maana yake hajachunguza vizuri ni wakati gani, wakati sahihi ama sio sahihi.
Inawezekana ikawa amechunguza akapata usahihi wake yeye kwamba nichore tattoo. Na inawezekana ikawa hajachunguza vile vile, kwa sababu inaweza ikakuumbua. Nikupe mfano, anatokea Harmonize sasa hivi anakaa na PTV, mnamuuliza amechora tattoo Anjella kwenye kiuno chake, unajielewaje wewe, unalichukuliaje? Akatoka Harmonize akamwambia, shobo tu kanishobokea, mimi nishachana naye ananishobokea, litakuwa lina faida kwake?
Halina faida.
Basi ndo maana yake. Kwa hiyo awe anaangalia kwa umakini, je, ili analolifanya halitamshusha? Ni sawa sawa na kwenda kuomba msaada ukamwambia mtu, bwana mimi nina shida, watoto wangu hawajala, nadaiwa kodi, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, afu yule mtu asikusaidie chochote. Sawa sawa umevua nguo, umejiacha uchi, umejizalilisha.
Amejizalilisha.
Ndo maana nikasema dadangu ajitahidi anapofanya kitu awe makini kuangalia wakati uliopita, wakati uliopo, na ajaribu kufikiri wakati ujao nini kinaweza kikatokea bila yeye kutarajia. Asiangalie mafanikio tu, kwa sababu mafanikio huja mafanikio na hasara.
Kwa hiyo sasa hivi anajisifia tu, nimemchora Harmonize mimi.
Amsifie Harmonize sasa, asijisifie yeye. Harmonize ndo asifu. Amenichora Anjella, hata kama hayupo Konde Gang, lakini amenichora mimi, niko juu, mimi ndo kujisifia. Asijisifie nani? Anjella. Asijisifie Anjella kwa kumchora yeye, kwa sababu ipo siku inawezekana vile vile akaja kuifuta hiyo tattoo kwa maumivu makali sana, wakati aliichora kwa furaha.
Kwa kumchora Harmonize. We.
Ingawa siombei iwe hivyo, lakini inawezekana ikatokea ukakuta anafuta kwa maumivu makali sana.
Ikaja kutokea hivyo.
Sasa iweje ujitengenezee maumivu kama ungekuwa umefikiri kwa marefu na mapana wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao? Sidhani kama hicho kitu unachokifanya kitakupa maumivu baadaye. Lakini kama hajafikiria kwa mapana na marefu, pia inawezekana baadaye akajutia, kwa sababu ataifuta tattoo katika maumivu makali mno. Kwani leo hata huyo Harmonize hajafuta tattoo?
Ameshafuta ya nani ya Kajala.
Aya, kwenye mwili wake alipofuta tattoo sipambaki ya kovu. Sasa unadhani lile kovu limefutwa kwa mafuta? Tattoo yoyote original haifuti kwa mafuta brother, inafutwa kwa maumivu makali sana. Sasa kuna maumivu mara mbili.
We.
Kuna maumivu ya mapenzi ya kwenye nafsi, unaumia, alafu kuna maumivu ya roho kwamba unapochoma moto pale, labda inapigwa pasi ya umeme, labda pasi ya moto, unalia yala we, yale maumivu mengine. Sasa bora yale ya yala we yanaisha. Sasa kuna maumivu ya roho unatembea nayo.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.